Tunduma, tuilinde amani ya nchi yetu. Nimesema pale pale kona, nikasema mnufaika wa kwanza wa amani ni mwananchi mwenyewe. Mnufaika wa kwanza wa amani hapa sokoni ni wewe mwenyewe uliyeko hapa. Amani ya hapa, mnufaika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Amani ya hapa, mnufaika wa kwanza ni mwananchi wewe mwenyewe wa Tunduma hapa. Sasa niliwaambia pale wenzenu pale kona, nikamwambia sasa angalieni hapa. Kuna wengine wamejazana upepo huko kwenye vyama vyao huko, twendeni wengine na wanaharakati wao huko, twendeni tukafanye vurugu. Yule anayekuambia kafanye vurugu, yeye yuko nje ya nchi. Ehe, ni yupi aliyeumia? Mtanzania wa kawaida, Mtanzania wa kawaida, watu walio wengi, shughuli yake kuishi kwake kunamfanya atoke afanye kazi ndio aishi. Wengine mimi nakumbuka nimeishi hayo maisha. Wengine hatukuwa hata na majiko nyumbani, unaenda kufanya kazi ya zege alafu na chakula huko huko na jiko ni huko huko ulipo. Leo hii mtu anakuambia nenda kafanye vurugu, yeye yupo kule tena yuko na chai mezani na mkate, anachagua na mkate yale upi, yuko kule nje ya nchi. Mnufaika wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe mwananchi pale ulipo. Tunduma oye! Tukatae vishawishi vya wale vibaraka wanaolipwa kuvuruga nchi yetu. Tukatae vibaraka wanaolipwa kuvuruga nchi yetu. Yeye anakaa huko anakutuma wewe ufanye vurugu kwenye nchi yako. Tukatae hayo. Wao wanalipwa kwa sisi kufanya vurugu, wanalipwa kwa sisi kuuana. Kataeni maelekezo ya vibaraka wa aina hiyo. Na mimi nawajua wote. Ninyi si mnafuatilia mitandaoni? Moja juzi ameambiwa aje basi, kama yeye anaipenda nchi aje yeye mwenyewe aongoze maandamano awe mbele. Akasema yeye kule ameshalipwa nyumba anayokaa ni ya zaidi ya bilioni 12. Bilioni 12 ni barabara tunaweza tukajenga bypass hapa. Yeye kalipwa peke yake ili nyie mfanye vurugu. Anasema amelipwa, anatembelea gari ya milioni 500. Amelipwa kwa nini kufanya vurugu? Na sasa hivi amekomaa kuulizia watu wamekufa wangapi. Anafanyia biashara mili ya Watanzania, kwamba wakifa wengi yeye ndo analipwa zaidi, kwamba ndo kafanikisha vurugu analipwa zaidi. Na wengine wapo viongozi wa vyama vya siasa, vibaraka wako wamehifadhiwa katika baadhi ya nchi, tunajua vibaraka wamehifadhiwa wafanye hujuma kwa nchi yetu ya kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunajua, tunawajua kwa majina vibaraka wa vyama fulani, tunawajua kwa majina. Na yule alipofungiwa mitandao yake kataja na kwamba walisaidiana na nchi jirani kuandaa vurugu kwenye nchi yetu. Watanzania tuilinde nchi yetu kwa wivu. Wanakaaje watu wanatukana tukana nchi yetu? Na wale wanaotukana tukana tunawaambia, tunasoma kila wanachokiandika. Tunasoma kila wanachokiandika. Tunawaambia wale wanaowatuma na wale wanaotumwa. Tunajua wanacholenga. Tunajua wanacholenga ni rasilimali. Tunajua wanajua Tanzania imegundua uranium. Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 9 duniani zenye akiba nyingi ya madini adhimu ikiwemo uranium. Itakuwa nchi ya kwanza Afrika kwa wingi wa madini hayo, na mengine yako Songwe hapa. Ndio maana wanalenga nyie mfanye fujo hapa. Hivi majuzi wale vijana waliohifadhiwa huko walikuwa wanapewa, kuna mmoja akapewa bilioni 5 aje awagawie gawie vijana petroli hapa za kufanyia fanyia uharibifu. Msipokataa hili, msipokuwa makini na hili, Ninyi mkadhani wenzenu wanawapenda, wenzenu wanataka wachukue uranium yenu iliyoko hapa mkoa wa Songwe. Mkiendelea na hilo, siku ingine hawatawapa chupa ya petroli, watawapa silaha, mtauana hapa ili wao wachukue uranium. Si tunajua hizo mbinu zote. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununuliwa kabla kwanza, hawezi kununua watu kabla kwanza yeye kununuliwa. Ehe, hawa waliohifadhiwa kwenye yale mahoteli ya kitalii yale wanakaa miezi 6. Vijana ambao tulikuwa tunatumia na M-Pesa hapa tu tunasongesha songesha. Yule aliyewapa mapesa hayo na kuwahifadhi, nyie mnatarajia atalipaje hizo fedha? Kataeni. Nimesema na pale. Nimesema na pale. Wanatengeneza chuki dhidi yetu kila leo. Wanafanya kuwapandikizia chuki wa Tanzania kila leo. Wanapandikiza moja, wanapandikiza ya pili, ni kupandikiza chuki, chuki, chuki kila leo. Wanajua Watanzania wakiwa wamoja hawawezi kuchukua gesi yao. Wanajua Watanzania wakiwa wamoja hawawezi kuiba uranium yao. Wanajua Watanzania wakiwa wamoja hawawezi kuyafikia madini hayo ya uranium, hawawezi kufikia chuma na mengine. Wanatengeneza vibaraka wengine kwenye vyama vya siasa, wengine wanaharakati, wanawaambieni nendeni mkafanye vurugu kwenye nchi yenu. Kataeni hayo. Kataeni hayo. Hata hivi mmeona limechomwa soko. Hili soko si mali ya serikali. Serikali anaratibu tu. Tunduma mpo? Barabara hii si mali ya serikali, inaitwa mali ya umma. Umma ni nyewe wenyewe wa Tanzania. Hata mahakama ni ofisi ya umma. Mnufaika wa barabara hapa mojawapo ni nyewe wenyewe wana Tunduma. Soko mnufaika wake ni nyewe wenyewe, na fedha inayojenga ni yenu wenyewe. Hii si mali ya serikali. Hawa wanaowaambia nenda kachome soko ni wale waliotumwa kuwasha moto kwenye nchi, wanalao jambo. Na ninyi hapa mnaona tu hapa walipanga soko, kule kwingine walipanga makubwa zaidi. Fikirieni, tuna miaka tulikuwa tunakosa umeme, umeme hautoshi. Kila kijiji tumeshafikisha nguzo, tunataka tufikishe kila kitongoji. Ikawepo ndoto ya Mwalimu Nyerere ya kujenga bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ilishashindikana muda mrefu, na wale wakubwa walikuwa wanakataa. Rais Magufuli akasema bwawa hili litajengwa. Wakasema hawatatoa fedha wale wakubwa, akasema tutajenga kwa fedha zetu wenyewe wa Tanzania. Alivyoingia Rais Samia akakuta limeshajengwa asilimia kama 27 bwawa la Mwalimu Nyerere. Mama kafunga mkanda, limejengwa bwawa lililotumia zaidi ya trilioni 6.5. Kwa vinchi vingine hiyo ni bajeti ya mwaka mzima ya nchi nzima. Mama kaweka kwenye bwawa. Tuna ziada ya megawati zaidi ya 2000 za ziada mbali ya zile zinazofanya kazi 2000. Nchi ina megawati zaidi ya 4000 sasa. Watu wanakaa nje ya nchi na wengine nchi zingine, wanawaambia vijana tunawapa hela, nendeni mkaribue na bwawa lile, na ninyi mnashangilia.